Wakati dirisha dogo la usajili kwa Ligi Kuu Tanzania Bara likifungwa rasmi, klabu ya Simba imesajili wachezaji wapya watatu wa kigeni: beki Mgana Asante Kwasi, kiungo mshambuliaji Mzambia Jonas Sakuwaha na mshambuliaji Antonia Dayo kutoka nchini Msumbiji. Wakati dirisha dogo la usajili likikaribia kufungwa jana, viongozi wa klabu ya Simba walikuwa wanahaha kukamilisha usajili huo, hususan kwa mchezaji Kwasi ambaye bado ana mkataba na klabu yake ya sasa Lipuli kutoka mkoani Iringa. Lakini kwa upande wa Sakuwaha na Dayo hakukuwa na tatizo. Habari zinasema wachezaji hao wanachukua nafasi za beki Mzimbabwe Method Mwanjale, mshambuliaji Mgana Nicholas Gyan na Mrundi Laudit Mavugo ambao wameondolewa katika klabu ya Simba. Wakati hayo yakijiri upande wa Msimbazi, upande wa pili kwa mahasimu wao wa jadi Yanga, wao wamesajili wachezaji wawili tu ambao ni beki Festo Kayembe kutoka katika klabu ya Belende FC ya kwao DRC Congo na mshambuliaji Kinda Yohana Mkomola ambaye ni mchezaji huru aliyekuwemo kwenye kikosi cha timu ya taifa chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys. Azam FC imeingiza mmoja tu mpya, mshambuliaji Bernard Atul kutoka Liberty Professional ya Ghana baada ya kumwacha Mgana mwenzake Yahaya Mohamed. Singida United wao wamesajili wachezaji wapya saba. Lubinda Mndia ambaye amesajiliwa kwa mkopo kutoka klabu ya Les Aloes ya kwao Zambia, lakini Daniel Yanga kutoka Fanja ya Omani, Kambale Salita kutoka nchini Rwanda na Isa Makamba, Asadi Juma na Ali Ngazi, Mohamed Abdara, wote waliokuwa huru ambao wametoka katika timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys. Singida United imewaacha wachezaji wawili Atupele Green na Pastor Atanasi waliovunja mikataba, wakati Mohamed Titi na Frank Zakaria wametolewa kwa mkopo kwenda klabu ya Stand United, wakati klabu ya Mbeya City imewasajili George Mpole kutoka klabu ya Majimaji, Abubakar Shabani ambaye alikuwa ni mchezaji huru na baada ya kuwaacha Emmanuel Kakuti na mkongwe Mrisho Arfan Ngasa aliyehamia Ndanda FC ya Mtwara. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa na kuachwa katika vilabu mbalimbali vinavyoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa taarifa nyingine zaidi za usajili tutawaletea. Endelea kukaa nasi Habari Kwanza, na usisahau pia kushare video zetu na kusubscribe channel yetu.